Well, Jeff Mogire will be, of course, apprising us on the development there from the court today. All right. Now, a section of Munyo Yaya community, which is found within Garissa and Tana River counties, has appealed to the government to formally recognize them and grant them a grant, or that is, grant them a tribe code to ease the access to government services. Led by their spokesperson, Kingi Abubakar Galasha, they say it has been difficult for them to access government services, including obtaining identification cards, birth certificates for the children and government jobs due to lack of tribe code number. The community plans to travel to Nairobi, hoping to meet Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i and President Uhuru Kenyatta to present their grievances for action.
Kivendo. Hapo unapata picha mzuri ama nje?
President ya Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta aliwahi kuja Hola na akatangaza ya kwamba Munyo Yaya wamepata code number pamoja na Wilwana pamoja na Wata pamoja na Wardei, na leo Munyo Yaya hawana code number. Hiyo tuliona ni dhulma dhidi ya sisi kama wananchi ya Kenya.
Hii ofisi tunasimama mbele yake imefunguliwa rasmi 1976 na Provincial Commissioner ya wakati huo alikuwa anaitwa Mahihu. Hadi mpaka wa leo hii division Madogo haijawahi kuwa district ama kuwa sub county. Hii inatushangaza.
Watoto katika jamii ya Munyoyaya kuweza kupata masomo ya chuo kikuu ama sekondari imekuwa ni vigumu, kwa sababu lengo hatutambuliki na serikali, hata katika zile mambo na scholarship za education yenye national government inatoa ni vigumu sana kufikia watoto wetu.
Jamii hao wanateseka, kina mama wanatembea zaidi ya kilomita 260 kwenda kutafuta cheti ya kuzaliwa. Vijana wanatembea zaidi ya kilomita 260 kwenda kutafuta ajira katika sub-county yetu ya Bura. So hii tunaona ya kwamba ni kunyanyapazwa, tumenyanyapazwa na serikali. Tunaomba serikali na Matiang'i yako na uwezo kusaidia jamii yetu. Tunataka Madogo ifanywe division, ifanywe sub-county I mean. Ikiwa sub-county kama ni ajira, vijana watakuja hapa Madogo na watapata ajira kwa sehemu hii yetu ya Madogo.
Tunataka tuletewe hapa district, ndo ajira itakuwa nyingi, vijana wetu watapata kazi, sababu mtu anatoka hapa anaenda Bura, mtu anakodisha gari, analipa fare, anafanya everything, na akifika huko hapati nafasi ya kazi.
Well, let's get a pinch of politics, where Deputy President William Ruto is today in